نكاحها وتزويجها بالمهر اثنين.
وتزويجها بالمهر اثنين.
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi yake, inna min yumni almar'ati, katika baraka ya mwanamke. Ukiwa wewe mwanamke unataka apate baraka kwake, fanya mambo matatu. Taka ndoa iwe na baraka, iwe ni mambo matatu. Taisira khitbatiha, posa yake iwe ni fupi pesi. Amekuja tardona dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, posa yake iwe pesi. Na tunajua posa za sasa eh? Posa ushinda harusi. Wa taisira sadaqiha, na mahari yake yawe mepesi. Wa taisira rahimiha, na kizazi chake kiwe chepesi. Kizazi chake chepesi, ulama amesema nini? Bi an takuna sari'at alhamli kathiratan nasl. Ndio maana taisira rahimiha, manake hubeba mimba haraka haraka. Siku hizi pia kuna masala ya uliza wakati mtu akiposa, vipi huu familia yake huzaa sana? Ukiwa huzaa sana huo hanifai. Mpaka ule ambao kwamba hazai sana. Sari'at alhamli, atakana ni sari'at alhamli, akimaliza huyu huyu, akimaliza huyu huyu. Lakini sasa tumewekewa fikra kuwa kuzaa sana haifai na kitu. Kaka, baraka ya ndoa ni hayo mambo matatu. Kwanza, taisira khitbatiha. Tuangalie kwa ufupi tu tumalizie ndoa ya Sayyidina Ali kumuoa Sayyidatuna Fatima radhiallahu ta'ala anha. Kisa kirefu, hatuna haja ya kueleza, wakati ni mfupi. Lakini Sayyidina Ali alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akakaa mbele ya Mtume, akashindwa kuzungumza. Mtume akamwambia, kaannaka jikta tukhatibu Fatima, nimeona katika uso wako umekuja wataka kumposa Fatima. Akamwambia, naam ya Rasulullah, jitu ukhatibu Fatima, nimekuja nataka Fatima. Fatima ni mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akamuuliza, wewe nini? Nataka kumuoa Fatima, kuna mahari, wewe kitu gani? Sayyidina Ali akamwambia Mtume, wallahi la amliku ghaira dir'i wa sayfi wa nadhihi, mimi nina vitu vitatu tu katika miliki yangu, sina la zaidi. Nilokuwa nalo nini? Kwanza ni upanga, nina upanga, kisha nina udir'i, ile ngao, kisha nina mnyama mmoja hunisaidia saidia kazi. Mtume akamwambia nini? Amma saifuka fala ghina laka anhu, upanga lazima uwe nao. Wewe ni asad, wewe ni simba, Sayyidina Ali, huwezi kukosa upanga. Ama mnyama wako, huo mnyama huwezi pia kumkosa, ndio pengine itakuwa ni riziki yako wewe na bibi yako Fatima. Ama dirii yako enda ukaiuze, kile utakachokipata ndiyo iwe mahari ya Sayyidatuna Fatima. Kana Sayyidatuna Fatima leo, kama Sayyidatuna Fatima uko sahihi, angalitolewa mahari mangapi? Kama dir'i yatosha. Hapo hapo kutoka Sayyidina Uthman yuko akamwambia mimi nitainunua hiyo dir'i. Akainunua kwa 470 au 80 akanunua. Baada ya kununua, Mtume akachukua pesa akampa Sayyidina Bilal, akamwambia nenda sokoni kaangalie mafuta mazuri umletee. Ikafungwa nikaha fupi. Sayyidina Ali hana kitu. Sayyidina Hamza akajitokeza akamwambia mimi nitafanya walima. Na ndio hivyo Kimwona mtu ameoa hana cha kumfanyia, jitokeze, mimi nitamfanyia walima, mimi nitamtolea mahari, mimi nitamfanyia hili. Sayyidina Hamza akachinja ngamia wawili. Siku hiyo ngamia wawili ni jambo kubwa, lakini ni harusi ya wakubwa. Fanya ngamia wawili wakachinjwa, wakaliwa hapo kwa furaha kusherehekea harusi. Nikaha baada ya kupita, Mtume akamwambia msifanye lolote mpaka nije. Nendeni nyumbani, msifanye lolote mpaka mimi nije. Sayyidatuna Fatima yuko nyumbani na Sayyidina Ali amsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasali isha. Baada ya kusali isha akatoka akaingia nyumba ya Fatima. Alipoingia nyumba ya Fatima na Sayyidina Ali yuko, akaomba maji, akaletewa maji, akatawadha, ile baki akamnyunyizia Sayyidina Ali, akamwambia nini? Allahumma barik fihima wa barik alayhima Wabarik lahuma fi naslihima. Ndoa yahitajiwa baraka, haihitaji vingine, baraka zote ni baraka. Mwenyezi Mungu mbarikie yeye na zake na umbarikie katika kizazi chake. Kisha akachukua tena maji akamnyunyizia Sayyidatina Fatima, kisha akachukua maji mengine akanyunyizia katika zifua zao. Fahumul kathiru tayyibul mad'u lahum min jaddihim yawma zifafi ala ta'i. Ndio baraka waloipata kwa ndoa iliyokuwa sahali. Mwenyezi Mungu mpaka leo hawa wako wajukuu hao waendeleza kizazi kile, dua ile Allahumma barik lahuma, mpaka leo wamebarikiwa. Mwenyezi Mungu awabarikie mabwana harusi wetu, watoto wetu, awajalie ndoa yao ya baraka. Na wazazi, msicheleweshe kuwaozesha watoto wenu kwa hisani yako. Ukiwa wewe ni baba una mtoto na watoto wote wataka kuoa, hakuna asiyotaka kuoa, mfanye namna aoe, na tupunguzeni mambo mingi mingi. Leo namalizia mahal asaf, utaona mtu amefanya harusi, akimaliza kila duka hudaiwa, si moja, kila duka hudaiwa, na pengine ya Malindi amalize ende na Mombasa kule. Furahika kwa mtoto wako, kwa uwezo wako. Mimi naweza kumfanya hivi, usimdhulumu, fanyie. Harusi ni furaha. Kwa hivyo tuwaombea sadati hawa Sayyid Yasin na Faisal, Mwenyezi Mungu ajalie ndoa yao ya baraka, ya rehema, ya masikizano, ya mahaba. Tuwaombea dua anaombea babu, kuwaombea watoto wake. Allahumma barik lahum wa barik alayhim wa akhrij minhum al-kathir at-tayyib. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأوعد عليه، فقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عليه الصلاة والسلام: اعلنوا هذا النكاح واجعلوه في المساجد واضربوا عليه بالدف. وقال عليه الصلاة والسلام: تناكحوا تناسلوا فإني مباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: ركعتان للمتأهل خير من 70 ركعة من غير متأهل. وقال عليه الصلاة والسلام: من رزقه الله امرأة صالحة فقد وقاه الله شطر دينه، فليتق الله في الشطر الباقي. وقال تعالى: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا
المدينة.
Naam.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك عائشة شريف مطهر سيد محمد المديري بمهرها 2 باوند ذهب خالص حالا في ذمتك ولها المثال متشابه. ياسر شريف حمزة شريف عثمان المديري.
Naam.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك عائشة شريف مطهر سيد محمد المديري بمهرها 2 باوند ذهب خالص حالا في ذمتك ولها المثال متشابه. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر 2 باوند ذهب.
Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bimahr 2 pound.
ياسر حمزة شريف عثمان المديري kukuozesha Aisha Mudhhir Said Muhammad Al-Nadiri kwa mahari ya pauni 2 ya dhahabu.
Naam. Naam. Nimekubali kuoa Aisha Mudhir Said Muhammad Al-Nadhiri kwa mahari ya pauni 2 za dhahabu.
Kuoa Aisha Mudhhir Said Muhammad Al-Nadiri kwa mahari ya pauni 2 za dhahabu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah.
Faisal bin Hamza bin Sharif Uthman An-Nadhiri.
Naam.
أزوجك على ما أمره الله تعالى من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. فيصل بن حمزة بن شريف عثمان النظيري، زوجتك وأنكحتك فاطمة بنت عمر بن محمد بن أبرار النظيري بمهرها 100 دولار أمريكي.
Naam.
قبلت نكاح
Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bilmahri misli.
Faisal bin Hamza bin Sharif Uthman An-Nadhiri, nimekuozawe Fatma bint Umar bin Muhammad bin Abrar An-Nadhiri kwa mahari yake ni dola 200.
Nimekubali kumuoa Fatma Omar Muhammad kwa mahari ya 200 dola.
Wanazawatuka بالخير.
Sallu ala nabi. Takbir.
Allahumma inna.